سبحان من جعل العلم نورا ونفس الحق في قلوب النور الدنيا والآخرة. حكزيمنا أبو بكر حكيم البرندي، سبق الزمان في درس الدين وخطابه، ففجر العلم كالأنهار أبو السوداء. يا من بين القلوب سكن، دعوتك تروي القلوب وتحيا الأرواح. سجلت على الأقراص خطابا وفتوى ومحاضرة، وقرآنا كريما من أول التسعينية، وإلى الحال أنت منار ورائد يا أبا السوداء.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tunamtaka msaada, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ad-dunya qasiratun, dunia waja wa Mwenyezi Mungu ni fupi. Walquburu tantadhiru, makaburi yanasubiri watu. Walkhusumatu la tuhmalu ma'na illa auzara, au walkhusumatu la tahmil ma'na illa auzara, magomvi, chuki na matatizo hakuna ambavyo tutakwenda navyo mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa madhambi mazito mazito. Faman kana bainahu wa baina akhihi shahna, yule ambaye ana ugomvi baina yake yeye na ndugu yake, basi ajaribu kutengeneza baina yake yeye na Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, maudhuuna al-yawm, mada yetu siku ya leo ni mada ambayo inaonesha ukaidi wa mwanadamu. Mwanadamu asili yake ni mkaidi, na ili uone namna mwanadamu ni mkaidi, zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kafiri akaichukua mifupa ambayo imeoza imebungwa, akaja nayo mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na maswahaba wamejaa. Kisha yule kafiri akasema, anawaambia maswahaba, huyu Muhammad kwa akili zake pungufu anadai kama Mungu wake anaweza kuifufua hii mifupa ambayo imeoza ikarudi kuwa binadamu, akarudi kuwa binadamu wa kutembea. Mungu anasema atafufua tu siku ya Kiyama. Yule mushirikina kafiri anachukua mifupa anaigonga hivi, imebungwa, inatoka ndani yake unga. Anasema hili jambo haliingii ndani ya akili, kusema kama Mungu atawafufua watu na mifupa hii imeoza. Mtume sallallahu alaihi wasallama akabaki anamtizama.
Pale pale akashuka Jibril alayhi salatu wassalam, anakuja haraka mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na aya ambayo inayosema wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu. Huu mwanadamu anatupigia mfano wa kupinga kufufuka kwake, anasahau ya kwamba kuumbwa kwake ndiyo kugumu. Kuumbwa kwa binadamu ndiyo kugumu. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Huyo kafiri anasema nani ambaye anaweza kuifufua hii mifupa ambayo imeoza? Allah anamwambia Mtume aseme bila kusita, qul, sema, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, anaweza kuipa uhai hiyo mifupa yule ambaye alimpatisha mwanadamu kuwezekana kupatikana katika dunia mara ya kwanza. Kupatikana ndiyo kugumu, ambapo mwanadamu amepatikana. Allah anasema alam yakunutfatam mimma maniyi yumna. Huu mwanadamu hakuwa tone ambalo limetoka katika manii yaliyomiminika kisha akawa binadamu, thumma kana alaqatan, kisha akawa kipande pande cha nyama nyama, dam dam, fakhalaqa fasawa, Mungu akamuumba akamweka sawa. Mwanadamu Allah anaonesha kama Allah alivyoweza kumuumba ataweza kumfufua. Allah anatukumbusha ndani ya Qur'an katika sura ambayo tunayoifahamu inayosema thumma sabila yassara, kisha Mwenyezi Mungu akairahisisha njia. Tafsiri za zamani zinasema thumma sabila yassara, Allah akairahisisha njia. Allah hapa anazungumzia wakati binadamu yuko tumboni. Baadhi ya tafsiri anasema Allah amerahisisha njia ya wewe kutoka tumboni kuja duniani, kama kwamba anakuonesha, tizama kimo chako, kuzaliwa kwako na njia unayoipita wewe kwa kuja hapa duniani. Mwanadamu wakati uko tumboni, kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu, unakuwa kwenye kifuko cha uzazi. Kifuko cha uzazi ambacho umo ndani yake kuna maji. Alafu Allah akaweka aina katika huo mfumo, unapumua kupitia mama. Mama akipumua ndio kuna uhai wako. Alafu Allah kajalia akaweka mawasiliano kati yako wewe na kitovu cha mama. Kula kwako wewe tumboni unakula kupitia kitovu cha nani? Cha mama. Mwanadamu anapozaliwa katoka tumboni, mapafu yake hayaharakii kupumua, kwa maana alikuwa anapumua kwa mfumo wa mama. Ndio maana binadamu akija duniani ili aanze kupumua na kukokota oksijeni, kuna ulazima aliye. Akilia mapafu yanaanza kutumika na kuanza kuikokota oksijeni. Na ndio maana hospitali mtoto kama hakulia wanampiga, maanake kuna dalili kubwa ya kwamba mtoto huyu atakufa. Anapigwa makofi, wanamtingisha, ili mradi mtoto akilia, akiweza kulia mtoto, mapafu yanaanza kutumika na anaanza kuikokota oksijeni. Ndio Allah anasema yule ambaye anapinga kufufuka kwa mwanadamu, basi akumbuke vile Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, falyanzuril insan mimma khuliqa, mwanadamu aangalie aliumbwa kutokana na nini. Khuliqa min ma'in dafiq, aliumbwa katika maji ambayo yanatoka kwa nguvu. Yakhruju min baini sulbi wataraib, maji hayo yanatoka kwenye uti wa mgongo, kwenye uti wa mgongo wa mwanamume na mbavu za mwanamke sehemu za juu, alafu Katika mbavu za mwanamke vinateremka katika uti wa mwanamke, vinakutana na mwanamume, ndio anapatikana mwanadamu. Ikiwa kama Mungu ameyaweza hayo, atashindwa kumuumba binadamu? Ndio anauliza, anamwambia mjibu ya Rasulullah. Kwa hiyo binadamu inatakiwa sana umwabudu Allah ukikumbuka uwezo wake. Kisha Allah katika aya hizi akaendelea akasema, alladhi ja'ala lakum minashajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun. Lazima muogope Mwenyezi Mungu ambaye katika mti wa kijani na mbichi ndani yake panapatikana moto, alafu mnakonga mnapata chakula. Hii aya inatupa mawaidha makubwa. Mawaidha ya namna gani? Allah anataka kutuonesha katika mfumo wa mti. Tutakwenda kwenye mti mmoja kwanza. Tunakwenda kwenye mti wa sombe. Majani yake Allah akaweka ni chakula. Majani ya sombe ni chakula. Mti ni kuni. Mizizi yake ni chakula. Kwa hiyo Allah katika mti mmoja anakuwekea mboga, anakuwekea kuni. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea chakula. Alladhi ja'ala lakum minashajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Je, yule Allah ambaye aliumba mbingu na ardhi hana uwezo wa kuumba kingine mfano wake? Allah atafufua. Hapo anamwambia kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu ana miujiza mingi ndugu zangu Waislamu. Mungu ana miujiza. Kuna njia Allah ameziweka kwa binadamu, ni miujiza iliyokuwa mikubwa. Mfano, mtu mnakimbia porini, mko katika vita. Lakini vita hiyo mnayokimbia, mmekimbia na vyombo baadhi, mna bakuli, mna sufuria. Lakini katika pori hilo kuna ndizi, miti ya ndizi. Alafu na katika pori hilo kuna miti ya papai. Mnasikia njaa, mnataka chakula cha kupika, lakini hamna maji. Ndizi ni mbichi, papai ni mbichi, lakini sufuria mnalo. Allah kila kitu anakipa nafasi. Ukiwa porini kuna ndizi ziko kwenye mti, pembeni kuna mti wa papai, halafu wewe una sufuria, alafu labda mmetembea, kuna mmoja ni mvuta sigara yuko na kibiriti. Tafuteni kuni, washeni, chimbeni mizizi ya papai, ipangusheni vizuri, iweke kwenye sufuria, ipange, chuma ndizi msizimenyi, zipange katika sufuria juu ya mizizi, funikeni, weka katika moto dakika 15, mtakula ndizi za kuiva kama kwamba zina maji. Zitawiva kwa mfuke wa mizizi ya papai na zitawiva kwa kuchemshwa. Jani litaenda linajipasua zile ndizi za kuchemka kwa maganda, mtakula na mtazisukuma siku. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu anakiwekea faida, na ndio maana Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotaka kuona kudra ya Mwenyezi Mungu alimwambia Mwenyezi Mungu namna gani? Rabbi arini kaifa tuhyil mauta, E Mwenyezi Mungu, nioneshe, niuone uwezo wako, namna gani unaweza kuwafufua wafu. Mtu kafa alafu ukamfufua. Sikiliza ulizo la Mungu, awalam tu'min, ewe Ibrahimu, toka ninaumba watu unaishi huko tumboni mwa mama yako, kila kitu haujaamini tu, ewe Mtume Ibrahim. Mtume Ibrahim akasemaje? Bala walakin liyatma'inna qalbi, Mola wangu mimi nimeamini wallahi, Naamini kama wewe ni Mwenyezi Mungu, lakini nataka roho yangu itulie na imani izidi kuona uumbaji wako. Allah akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayr, tafuta ndege wanne, na baadhi ya riwaya alimwambia tafuta njiwa nne, kisha hizo njiwa zifuge kwako, zizoe zende zirudi, zende zirudi, zipajue kwako. Kisha njiwa hizo zikisha pazoea kwako, zinaenda zinarudi, zichinje. Ukishazichinja chukua uchanganye, hii ya huku unachanga miguu na mikono, unachanga unachanga, zivuruge. Kisha chukua ugawe mafungo manne, kila ndege moja, kila fungo moja, nenda katika mlima weka, nenda katika mlima mwingine weka, nenda katika mlima mwingine weka, alafu wewe rudi kwako. Mungu akamwambia ziite zile ndege. Mtume Ibrahimu akafanya hivyo, akaziita zile ndege, zikamjia zinakimbia. Aliona miujiza, anaona bawa la huku linaruka kwenye mlima wa huku na la huku linatoka huku, njiwa zinarudi, zikaja zinakimbia mpaka kwake. Akasema ninaamini kama wewe ni Allah mwenye uwezo na mwenye nguvu subhanahu wa ta'ala. Kitu gani ambacho binadamu kinakudanganya mpaka uzidi kumkosea Mola wako? Ndugu zangu waheshimiwa Waislamu, mfano mtu ufanye ajali Tanzania, ukatwe mguu, wauzike Tanzania, alafu uje Burundi uishi na hauna mguu mmoja, ukafa wewe, wakenda wakakuzika makaburini, alafu kitokee kiyama, mguu wako Allah ataunyanyua, utafufuka nao siku ya kiyama. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kudra ya Allah inatakia umwamini Allah, utie yakini ya kwamba yeye Allah anafanya jambo ambalo lisilowezekana lifanye aje? Liwezekane. Huyo ndio Allah. Tufahamu ndugu zangu Waislamu kama tupo, na ndio maana kuna mambo ambayo yanawachanganya watu, na watu wengi ambao kuna makundi mengi tunapenda kuyafata, na Mwenyezi Mungu tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na utukufu wake, ninamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Kuna makundi mengi ya vijana unaona anakuja na kudanganyini, au watu wanaitwa Qur'aniyun, watu ambao wanafuata tu Qur'ani, wanakwambia hakuna adhabu kaburini, Mungu hawezi kumwadhibu mtu, hakuna. Wanakwambia hawafati hadithi za Mtume wetu Muhammad. Hapana, wao wanaamini Qur'ani, hawawezi kufata maneno ya Mtume. Wanasema Mtume hana sheria ambayo anaweza kuweka. Hichi kikundi, ukweli wa mambo, pamoja na kuwa kinaiamini Qur'ani, ni kikundi cha ukafiri, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wa anzalna ilaika dhikra, tumeiteremsha Qur'ani kwako, litubayina linasi, ili hii Qur'ani uwabainishie watu haya ambayo mtume atakayowabainishia watu, ndio hadithi. Qur'ani yenyewe inawaangusha. Litubayina linasi, tumeiteremsha Qur'ani ili uwabainishie watu haya ambayo mtume atabainishia watu, ndio nini? Ndio hadithi. Panakuja watu wanakuambia hakuna adhabu kaburini, mpaka zimetoka audio, baadhi ya watu wanasema mwanamke yoyote ambaye atakuwa kwenye hedhi kisha asifungi ataingia motoni. Audio zilitembea mkazisikia. Eti hakuna aya ambayo inamkataza mtu mwanamke akiwa katika hali ya kike afunge. Na tumefunzwa na Mtume wetu Muhammad, ndio ambaye Qur'ani imemteremkia. Bibi Aisha aliulizwa, akasema tuliyakuta hayo kwa mafunzo, mwanamke akiwa katika hedhi Akitoka katika hedhi analipa siku zake za Ramadhani, wala halipi siku zake zilizompita katika swala. Ni mafunzo hayo ametufunza kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya vijana tunafata makundi kama hayo. Ni watu wangapi walifanya maasi, wakapinga uwezo wa Mwenyezi Mungu, wakafanya kufru? Nyie mmeshuhudia wamekwenda kuzika, lakini matokeo wakarudi wamekufa, wakasema mkitaka msiniziki. Si mmeshuhudia ni wenyewe? Wakazikwa ndugu zetu, jamaa zetu. Binadamu haitaki uwe na kibri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nas, enyi watu, in kuntum fi raibin min alba'th, ikiwa kama mnashaka na kufufuka kwenu, fa inna khalaqnakum min turabin, tumekuumbeni kutoka katika udongo, thumma min nutfa, kisha mkaumbwa kutokana na tonye la manii. Huu Allah ni mwenye uwezo wa kila kitu. Binadamu siku ya Kiyama, kwa wale ambao tunaofanya maasi, wallahi itafika siku ya Kiyama unatafuta thawabu moja ili uingie peponi, unamtafuta mtu akukupa msaada, unakosa thawabu. Utamuona mzazi wako, utamuona mama yako, utamwambia mama, katika matendo yangu thawabu na dhambi vyote viko sawasawa, ninakosa thawabu moja ili mama niweze kuingia katika pepo. Mama atamwambia, mwanangu, kifua changu ilikuwa ni chakula chako, mapaja yangu ndio alikuwa tandiko lako na sehemu ya kuachia haja. Hulali, silali mpaka nihakikishe umelala mwanangu. Lakini mwanangu, siwezi kukupa kwa sababu na mimi sijui matendo yangu yatakuwa namna gani. Na haya ameyathibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo ndugu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi. Hiyo siku mpenzi atamkimbia mpenzi wake. Allah anasema likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nu yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo ambalo linalomshughulisha. Waja wa Allah, tumwamini Allah kwa uweza, tufahamu kama kiyama kipo na tutahesabiwa. Turimbikizi matendo yaliyokuwa mazuri kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu. Maswahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifahamu kama kuna kufufuliwa, walifahamu kama kuna kupata ndani yake ujira, walifahamu ya kwamba wao wakifa yuko Allah wa kuweza kuwafufua na watahesabiwa hiyo siku ya Kiyama. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekaa na maswahaba, mojawapo katika vita inahitajika mchango uliokuwa mkubwa, akawaambia maswahaba, ambaye yuko na mchango aulete ili tupate silaha, ili tupate chakula, ili tupate vipandwa, twende tukapigane vita. Katika kiwanja hicho hakuwepo Abu Bakr. Omar akasema, al-yawm asbiq Aba Bakr, leo nitampita Abu Bakri katika ujira. Akenda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya kuwa maswahaba kuwa wanaleta, Umar ibn al-Khattab akaleta katika mali yake mpaka akaileta mpaka mbele ya Mtume wetu Muhammad. Mtume akamuuliza, ma abqaita li ahlika, watu wa nyumbani kwako umewachia nini? Akasema nisfahu, nusu ya hichi nilichokileta. Alileta nusu ya mali yake. Akasema katika kheri leo nimempita Abu Bakr. Akasikia raha. Anaporejea akamwona Abu Bakri anakuja kwa kasi, anakuja haraka, amepata habari amechelewa, amekuja na sadaka nyingi, anaileta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaleta mali nyingi mpaka ikamshitua Mtume.
Mtume akamuuliza, ma abqaita li ahlika, watu wa nyumbani kwako umewachia nini? Akasema Allahu wa rasula, nimewaachia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Anatoa sadaka, anajitolea. Lakini binadamu anaposikia yeye kuna kujitolea jambo la kheri la kupata thawabu na ujira, labda wamwambie kuna feni inatakikana, labda wamwambie kuna tapii inahitajika, labda wamwambie kuna kitu fulani, binadamu yuko radhi kumuhonga hawara 300,000, lakini Mwenyezi Mungu asimpi chochote. Hujamuona mtu yuko na uwezo anampangia mwanamke nyumba ya 600,000 hawara, lakini sadaka ya msikitini ambayo inahitajika mchango mkubwa anatoa 1,500. Na mwenye kumpa hicho anachokimpa ni Allah. Riziki unayoipata ni Allah ndio anaikupa, lakini mwanadamu ni mwingi wa ukaidi. Hakuna kitu ambacho kinachotudanganya ni afya. Anasema kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili, neema aina mbili wamepunjika ndani yake watu wengi, wamehomba ndani yake watu wengi. Neema aina mbili watu wamehomba. Akasema Mtume wetu Muhammad, asiha wal faragh, ni mtu kuwa na afya na wakati. Afya ndiyo inakudanganya wewe mpaka uende ukafanye maasi. Afya ndiyo inakudanganya wewe uende ukampangie hawara. Afya ndiyo inakudanganya wewe uzamilie katika maasi kemkem. Ittakhidh ta'ata Allahi tijaratan, jichukulieni kumtii Mwenyezi Mungu kama ni biashara. Taatika al-arbaha min ghairi bid'atin, mtapata faida bila kuwa na bidhaa. Afya inatudanganya ndugu zangu Waislamu. Leo watu wengi, vijana wenzetu na wenzenu, ni wangapi ambao mko nao, lakini AVC imewaweka ndani. Alitembea jana, alizunguka jana, alipolala alishindwa kuamka mwenyewe. Ni wangapi jamaa zako na wajua, kenda kuoga chooni kaanguka AVC. Na zamani alikuwa ni maradhi tunayafahamu ya kukumba watu wazima. Siku hizi ni maradhi yanakumba hata vijana wadogo. Tufanye ibada, tuache maasi. Huyo mwanamke ambaye unayempangia, unazini naye, kinachokudanganya ni afya. Afya ikikukataa, mwanamke utamwona sio wa thamani. Nilikwisha kupeni kisa ndugu zangu Waislamu. Mama wa Kiislamu, nishakupeni kisa. Alikuwa na mume wake. Mama huyo alikuwa na mdogo wake, kamchukua mdogo wake anamsomesha, kamchukua mdogo wake kamlea vizuri kwa mume wake. Binti kishakuwa, yule baba wa Kiarabu na ana mke wake wa Kiarabu hapa hapa, akawa anatembea na mdogo wa mke wake. Kwa kuwa ana mali, kwa kuwa ana uwezo, akawa anavionesha dhahiri, mpaka mle mle ndani analala chumbani kwa yule yule mtoto mwanamke. Dada amekwisha kuwa, anaona aibu kwenda anayasema kwa watu. Siku moja ninatembea Ziatike, ndio akanishtakia, akanambia, shekhe, na amri kadha kadha, hapa unaniona kwa mawazo, moyo wangu umekwisha vimba, kuona mume wangu namna anavyonikeuka. Ndugu zangu Waislamu, wallahi niko kwenye mimbar. Mama huyo aliponihadisia haya mambo hakuchukua muda mrefu. Siku moja ninatoka Kanyosha, ninatembea, ninakuja kwenye gari, ninaona jilbabe nyingi zinatoka Asiatiki. Nauliza ni nani kafa? Ananiambia fulani ndio kafa. Yule mama alionishtakia kwa mawazo mengi ya mume wake, namna alivyomrubuni mdogo wake.
Lakini kwa kuwa binadamu afya inamdanganya, aliendelea kukaa na ule mtoto mwanamke. Kachukua akenda mpaka kumpangia kiwenga. Alikaa naye miezi 6. Yule baba na yeye akaingia AVC, mwili mzima, hajua kuingia na wa kutoka. Mtoto mwanamke alimvumilia miezi 3. Warafiki wa yule yule mwanaume ndio walikuwa wanakuja wanamchukua wanampeleka. Yule mwanaume na yeye mawazo yanamzidia. Tumekwishaambiwa kama tadinu tudan, kama unavyotenda ndivyo utakavyolipwa. Maajabu yalitokea namna gani? Yule mtoto mwanamke tena alimkimbia, alimtupa, akajendia kwa wengine. Na yule baba na yeye kwa mawazo akafariki. Mwenyezi Mungu atunusuru. Hawa wanawake ambao tunaowathamini ni wakati tuna uwezo na tuna afya. Tukitokwa na afya tutaziona thamani zao kwetu ni ndogo, hawatutujali. Tuitumie afya yetu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu mwanaume, thamani yako ni afya yako, la pili ni mali zako. Na hivi vitu viwili ni vitu ambavyo wanawake wanavitolea macho. Nguvu zako zitumie katika ibada. Zamani ilikuwa mtu wa kuumwa diabeti, tulikuwa tunafahamu ni mtu mzima au tajiri mroho mroho, mwenye kula kula sana, tajiri mnene mroho mroho. Tulikuwa tunajua ni ugonjwa wa matajiri diabeti. Leo diabeti inakushika wewe mla maharage na kijumba, leo inakushika una tabu kijana mdogo, inakushika watu wanasumbuliwa na diabeti. Alafu dunia inavyokuja vile vile vyakula vizuri vyepesi kwa maemezi ndivyo ambavyo daktari anakwambia vina hatari, wali na maharage ndio maemezi mepesi. Mtu mmoja anasema, kaandika kwenye mtandao, anasema jamaa zangu wanawake, ninataka kukupeni siri. Mwanaume ukimchoka na ameshazidisha miaka 45, ukimchoka usisumbuki kuomba talaka. Wewe mpe wali na maharage kila siku usiku, muda wa miaka 7 ataumwa diabeti alafu atakufa. Kwenye mtandao. Wanawake hao wenzangu, usiombi talaka kwa nguvu, mpe tu wali na maharage kila siku usiku miaka 7, na ndio chakula cha nafuu. Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Tutaponea wapi ndugu zangu Waislamu? Tusidanganyike na afya. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa makosa tunamkosea usiku na mchana, hakika yeye ni mwingi mwenye kuwasamehe waja wake. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Ahmaduhu hamdan yaliqu bijalalihi wa qudratihi jalla ula. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kitu akakiweka sawa. Khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Allah akakadiria kila kitu kwa muda wake. Ndugu waheshimiwa Waislamu, Mwenyezi Mungu ni muweza. Kwa sisi Waislamu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuna neno ambalo nitalizungumza, mtu atasema kama ninazua jambo lipya, lakini sio jambo lipya. Neno langu nalizungumza mimi ni hivi: binadamu hazaliwi kwa miezi 9. Kauli ambayo mimi nazungumza, niko kwenye mimbar, lugha ambayo tunasemaga mimba ni miezi 9. Binadamu anazaliwa kwa miezi 9. Hii kauli sio ya binadamu, sio ya Muislamu. Naona kama mnatua macho. Hii kauli sio ya Muislamu. Kauli ya Muislamu ni hii: binadamu anazaliwa siku zake za kuzaliwa zikifika. Kwa maana hapa duniani kuna mimba inazaliwa na miezi 10, Hapa duniani kuna mimba inazaliwa na miezi 9 na siku 3, maanake zimezidi siku 93. Duniani kuna mtu anazaliwa miezi 9 na siku 20. Kuna mtu anazaliwa miezi 9 na saa 1. Kuna mtu anazaliwa miezi 9 na saa 12. Kuna mimba mtu anazaliwa mimba mwaka mzima. Kwa hiyo hapa duniani kauli nzuri ya kusema binadamu Muislamu, binadamu anazaliwa siku yake ikifanya nini? Ikifika. Na ndio maana Allah anasema faqaddara fahada. Allah anakadiria kila mtu wakati wake kisha anamuongoza. Ukifahamu kama uliumbwa na Allah na Allah ndio anamiliki kila kitu, lazima umwabudu na utende aliyokuwa mema. Hebu tena turudi tumsome sahaba wa Mtume Muhammad ambaye anaitwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Siku moja Mtume alikuwa na masahaba, akauliza, man asbaha minkum al-yawma saima, nani leo ameamka yuko na saumu? Faqama Abu Bakr faqala ana ya Rasulallah. Abu Bakr akasimama, ya Rasulallah, mimi nimefunga, nimefunga ya Rasulallah. Abu Bakr akakaa chini. Mtume tena akasema, man aada minkum al-yawma marida, nani miongoni mwenu leo kamtembelea mgonjwa, ameenda kumwona mgonjwa? Masahaba wote wamejaa. Abu Bakr akasema ana, mimi. Abu Bakri akasimama, mimi ya Rasulallah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man shayya minkum al-yawma janazatan, nani leo amebahatikiwa kushindikiza jeneza, mtu amekufa akaenda kumzika. Masahaba wote wakatizama. Abu Bakar akasema ana ya Rasulallah. Mtume la mwisho akasema, man at'ama minkum al-yawma miskina, nani miongoni mwenu leo alimlishiza maskini? Abu Bakri ye mwenyewe tena akasema ana. Maneno ya Mtume akasema, majtama fi mri'i muslim, haya mambo hayajikusanyi kwa muaminifu isipokuwa ataingia katika pepo. Waislamu, tujisogeze kwa Allah. Pakiwa suala lolote la kheri, pawe musabaka tu ila alkhairati, tushindane katika kheri kama walivyokuwa wakishindana maswahaba. Hujui jambo ambalo litakalo kufaa, hujui jambo ambalo litakalo kuokoa. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, laqad raaitu rajulan yataqallabu fil janna, nimemuona mtu peponi wakati wa Isra na Miraji. Mtume anasema nimemuona mtu yuko anapita pita peponi kwa raha. Kisha akamwambia maswahaba, msifikiri ni jambo kubwa lenye amefanya la kheri, sio kubwa sana. Yeye ameliona lidogo, lakini kwa Allah ni kubwa, na swali kubwa sana. Aka bishajaratin qataa fi tariq, mti tu ulitoa tawi lirefu kwa nje, linasumbua watu kupita, wanainama inama barabarani, wanapita kwa tabu. Akasema hivi, huyu mti ili tawi nitalikata watu wapite vizuri. Mtume anasema fadakhala aljanna, akaingia peponi kwa kukata mti. Waislamu wasipati tabu. Je, wewe umefanya jambo la kheri labda msikitini, watu waswali, wamwabudu Allah, wamsujudie Allah, utakuwa na ujira wa namna gani? Badala ya kutoa msikitini sadaka, unachukua 300,000 unaenda kulipa nyumba ya hawara. Hivi tuseme huko kwa hawara, unamkumbatia hawara, alafu mauti inakukuta huko kwa hawara, utasema namna gani? Kuna siku ndugu zangu Waislamu, kifo kigenitokea hiyo sehemu, nadhani hivi mngekuwa mko mnapata dhambi, mngesema shekhe amefia kwa hawara. Kuna dada aliniita siku moja hapo barabara ya 7 hapa mwisho mwisho, akanita ananishtakia mashtaka yeye na mume wake, tuko mimi na yeye barazani, ananishtakia na mshauri.
Mnakumbuka kuna wakati wajambazi walikuwa wanakuja kuwatafuta wafanya chenji, yakalia masase mengi, huwa mzima tuko sisi wenyewe, mimi na yeye tuko chumbani chini ya kitanda, tumeshakimbia kwa masase mengi. Watu walikuja walipiga risasi mpaka wakaingia pale uwani. Niko nasema Mwenyezi Mungu nistiri, nikifia humu watu watasema nimekufa kwa hawara. Nimekufa kwa nani? Kwa hawara. Niokoe Mola wangu. Sasa nyie Mwenyezi Mungu anakuoneni, unamuaga mke unakwenda kazini Gitega, nimetumwa na bosi Muinga, kumbe uko kwenye hoteli za kimya kimya Kibenga, kumbe uko hoteli za kimya kimya Kinindo. Miji ya leo ya kimya kimya ipo, siku tatu wiki nzima uko na hawara. Na wewe ulikuwa unakaa kwenye kazi ya msikitini, Mungu nipe kazi, Mungu nina krizi. Allah anakupa, badala Allah kukupa ndio unaenda kukumbatia hawara. Mwenyezi Mungu tuwekee wepesi. Mungu atuwekee wepesi. Manake jamii ya leo ni jamii. Mwenyezi Mungu atuwekee. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekaa nasubiri gari kutoka Mwinga, gari itubebe. Muislamu anakofea, alafu amekaa pembeni ameweka majani bangi, anachukua bangi kwa anafikinya, anasubiri watu waenea tubebe. Sasa namwambia ndugu yangu Sheikh Zuberi, Shekhe, tutafika salama huko hali unaiona? Namuuliza, tutafika salama shekhe? Na ndio maana ukitizama, ukichunguza na utafiti nakupeni, japokuwa sio wote, wallahi billahi tallahi, jamii kubwa ya watu wengi, watu wa kwasteri, watu wa hiasi, bajaji, sio wote, wengi wao ni wafuta bangi, wakonvoeri ni wote. Hakuna mwenye akili nzuri, ni wadogo. Mungu awanusuru na awalinde. Na ndio maana siku hizi ninapenda kutoa mada yangu. Mkwe ba mkwe anavuta bangi, kijana mwenye mtoto anavuta bangi, nani mwenye atakata kesi? Mtu anajiheshimu, unamuona na kipira na gari nzuri, anateremka kabisa, unamuona anakaa anataka kunywa kahawa. Lakini siku hizi kuna mtindo, wananunua sigara, wanautoa ule unga, alafu wanapakia mobangi. Unamwona mtu kwenye gari yake anakaa kwa anavuta, unajua ni sigara. Alafu siku hizi unabarika kuna tubangi hatutoi harufu. Tunavijua. Mwenyezi Mungu atunusuru, tufanye toba. Tunaharibu jamii, tunajiharibu. Tunayaona ni mambo ya dunia ambayo tunaoyafurahia, na utakereka kwa nini huyu mtu anasema, lakini bangi inaharibu akili. Utazungumza zungumza jamii tu inaona tu huyu anakuwaga anapata kidogo tu. Utaanza kutembea vya ajabu, utasema sema vya ajabu. Mimi nilisimamisha kukaa baraza la kahawa na muda mrefu. Kuna siku ndugu zangu Waislamu, nilikuja barabara moja hivi sihitaji. Ninakwenda kununua kahawa, kijana mmoja ananishika sema, Shehe, usendi huko, njoo huku. Mimi kila nikienda huko kwanza, Shehe bwana njoo, shehe hapana huko, njoo huku. Mimi naenda kukaa kwenye baraza lao. Ananiambia, Shehe njoo kwanza huku. Wewe usikae huku, tuachie sisi tuna maongezi yetu. Wewe njoo huku. Akaona ninagangana, akaniambia, Shehe tustiri kidogo, chupa letu sisi wanachemsha kidogo na bangi. Sasa sitaki na wewe ukienda kuhutubu ukaanza kuboboka boboka kwenye mimbari. Akaamua kuniambia ukweli. Na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mungu amlipe kila la kheri.
Wakati alikuja mambo haya ya kube, muulizeni Sheikh Zuberi, sizungumze tena, hata yeye mwenyewe kisa hichi anakizungumza. Watu wanatumia kube, wanatumia kube, wanaweka. Sheikh Zuberi naye akasema acha na mimi nipime. Sheikh Zuberi, acha na mimi nipime hii kube ni nani nini? Nasikia watu wanaisifu. Alikuwa ni siku ya Ijumaa. Akaipima, ilikuwa saa 4. Akaibandika. Kumbe mate ya kwanza unatema ni kube. Sheikh akameza ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa anasema alipokaa baada ya dakika 30 chumba chake anaona kinaanza kuzunguka. Nini nini? Sasa yeye Sheikh Zuberi anakwenda chooni kujisaidia ili ajiandae Ijumaa. Anaona choo kinazunguka. Kila akitaka kusimama anashindwa kusimama. Balaa hili. Ikabidi ashike ukuta akaenda ndani ya kalala. Mpaka saa 5:30 iba nitautubu aje Ijumaa. Akanywa maji, akapata haja, akafadhali, akaja. Ndio akasimama kwenye mimba. Jamani, kubeli ni haramu, kubeli ni haramu. Ilitaka kumtoa roho. Kubeli hii. Sasa leo sisi watu jamii, watu wengi mnaongoza bangi. Watu wengi mnaongoza kahawa, mnachemsha na bangi. Kweli ndio wazee wa kesho, ndio babu wa kesho. Mbona tunaharibika? Mwenyezi Mungu tuhifadhi. Huwa na ujumbe mwingi wa kufikisha, ni muda tu hauniruhusu. Lakini ukitizama jamii yetu iliyopita na hii jamii yetu kwa sasa inaharibika sana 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 sana. Kama hatukujikosoa, dunia tuiweke katika mikono, lakini tusiweke katika roho. Mungu tumweke rohoni, dunia tuiweke katika mikono. Hata kuna vijana wengi, nikimalizia hotuba yangu, na Allah azidi kutustiri, kuna kijana utamuona miaka nenda rudi, hana kazi, hana, anabadili gari mchana, anavaa vizuri, tena kubadili gari anakodesha tu, anakodesha gari watu wamuone, anasikia raha. Lakini ni wangapi mmeshaga shtukia tu ameuawa barabarani kwa ajili ya kwenda kuiba usiku? Kuna vijana wengi ni wezi usiku. Wapo. Niko nakwambieni msije mkanitafute mkanimalize, ni mawaidha tu ninatoa, mtubie. Kuna vijana wengi ni wezi usiku. Mchana mnabadili magari, mchana mnavaa vizuri, lakini usiku nyie ndio mnatoa pla kwa rafiki zenu, jamaa zenu, wanakuja kuwaibia usiku. Muogope Allah, ujue kama kuna siku utaondoka. Muombe Mungu akupe kazi. Muombe Mungu akupe kazi. Kisha tumsalie Mtume wetu Muhammad. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliposema, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithala li amri llah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati mubashirina bil janna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din. Ee Mwenyezi Mungu, tufungulie kila la kheri, tukinge na kila la shari. Ee Mwenyezi Mungu, miongoni mwetu kuna watu wanahitaji kuhiji, Mwenyezi Mungu ape uwezo wa kwenda kuhiji. Miongoni mwetu kuna vijana wanahitaji kwenda Ulaya, wape njia ya kuweza kwenda Ulaya na uchunge Uislamu wao. Ee Mwenyezi Mungu, kuna vijana wengi wanahitaji kazi, Mwenyezi Mungu wape kazi. Kuna vijana wengi Mwenyezi Mungu anahitaji kuoa, wape uwezo wa kuweza kuoa. Ee Mwenyezi Mungu, kuna vijana wanahitaji kuacha bangi lakini wanashindwa, Mwenyezi Mungu awezeshe waweze kuacha bangi.
Mwenyezi Mungu, kuna vijana wengi wanahitaji kuacha bangi lakini inawashinda. Mwenyezi Mungu awezeshe waache bangi. Rehema zako na baraka zako. Mwenyezi Mungu, sisi ni matajiri, sisi ni maskini, tupe utajiri. Ni wagonjwa tuponyeshe, ni wagonjwa tuponyeshe. Wazazi wetu waliotangulia Mwenyezi Mungu warehemu, waondolee adhabu za kaburini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa aqimis sala.